Hapo maandiko akisema kwamba kijana yule Yesu akasema leteni hiyo mikate mitano na samaki mbili, akabariki. Maandiko akasema wakala watu zaidi ngapi? 5,000. Wakala watu zaidi ya 5,000. Hasa ndio nasema kwamba injili hii inahitaji support. Yule kijana alitoa support. Yule kijana aliwalisha. Kwa hiyo aliyewalisha watu si Yesu, aliyewalisha watu ni yule mtoto, yule kijana aliyetumwa na mama yake sokoni, lakini kakutana na msafara wa Yesu, kaandamana na yeye. Ndipo sasa ile chakula. Hasa nataka nikwambie kwamba tumika pamoja na Bwana Yesu. Tumika pamoja na Bwana Yesu. Tumika na injili. Haleluya. Fedha ulizo nazo za biashara, huu ni wakati wa kusapoti injili. Huu ni wakati wa kusapoti huduma za kiroho. Tunahitaji sasa, dunia inayumba na maasi yanatikisa dunia. Inahitaji na kanisa liweke mikakati na wawepo wapenda injili. Wawepo wapenda injili, wanayependa kusapoti huduma. Watu wajitoe kupeleka injili na watu wawepo wa kusapoti injili ili neema hii ifikie mataifa. Haleluya. Ili neema hii ifikie mataifa. Yesu asifiwe. Tunasoma katika Rumi 10:15 hadi 16, anasema kwamba tena wahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo kuna namna ya support. Yaani husika kila mara tunapozungumza watendakazi ni watendakazi, mtu yeyote katika ufalme wa Mungu anayehusika kufanya kazi. Tunapotenda kazi, tunaposema watendakazi, yeyote ndani ya ufalme wa Mungu, yeyote katika mwili wa Kristo, Mkristo yote ahusike kufanya kazi. Haleluya. Watendakazi yani unahusika kutenda. Sio vikundi vya mbesi, kuna vikundi vingine vya kanisani vya mbesi. Yaani vinasaidiana wakati mtu amefiwa, wakati mtu ni mgonjwa, wanasaidiana. Wakati mtu anataka kuoa. Hasa kanisa sio kikundi cha mbesi. Tunafuta vikundi vya mambesi makanisani. Tunataka watendakazi, haleluya, ambao wanawaleta watu kwa Yesu, ambao macho yao wakitazama wanaona mashamba yameiva, mashamba meupe yameiva, sasa yanahitaji kuvunwa. Sio vikundi tu vya kusaidia saidia. Mtu kamaliza masomo, jamani, kuna mama mdogo jamani, mtoto wake alikuwa Uganda amerudi tukamsalimie. Kuna mwingine alikuwa Sweden amerudi tukamsalimie. Kuna mwingine alikuwa Uingereza amerudi tukamsalimie. Alikuwa Marekani amerudi tukamsalimie. Kuna mwingine amemaliza darasa la 7 tukamsalimie. Sasa wanashona masare wao. Kanisa liachane na mambo ya mbesi, tuna kazi ya kufanya. Tuna mambo ya kufanya, haleluya. Say amen, tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya kufanya. Jipange kwa kazi, acha mambo ya mbesi. Macho yako yafunguke. Macho ya kanisa yafunguke. Macho yafunguke, yaone mashamba meupe. Wakati mwingine kanisa limetekwa fahamu, halijui wajibu wake. Unaangalia kanisa, angalia mwaka huu umeleta wangapi kwa Yesu. Ni wazi kwamba macho yako huangalii shamba, huangalii mashamba. Kama macho yako yanaangalia mashamba, utaona weupe wa mashamba, utaona weupe wa mavuno, na utaona huu ni wakati wa mavuno. Na maombi yako utaomba mavuno. Mungu anasema hebu muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi. Hebu maombi ya kanisa yabadilike. Maombi ya kanisa yaangalie mashamba yaliyoiva. Maombi ya kanisa yaangalie weupe wa mashamba. Watu wanateseka, watu wanateseka, watu wanateseka. Mimi nimetembea hapa na pale, napanda kwenye mandege na kutana watu walivyo na shida, walivyo na magonjwa, wengine nashuhudiwa haya mapepo yamedunda. Wengine nimekutana watu nimewafungua na matatizo miaka 25, wengine 45, wengine 10. Lakini mtu kwa muda mfupi anafunguliwa na wekwa huru. Anakuambia mtumishi, nimeteseka zaidi ya miaka 45. Lakini kama nisingemfikia, alikuwa bado anaendelea kusafa, anaendelea kuteseka. Lakini Mungu aliponipa neema kumfikia. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji wafikiwe. Kuna watu wanahitaji wafikiwe. Wanahitaji neno la faraja, wanahitaji neno la ushuhuda, wanahitaji neno lenye nguvu. Wanahitaji kanisa lijipange kuwafikia. Lakini sio wa kanisa lililojisahau. Ndio maana kanisa la mwanzo pia likatembea, likatembea, likafika mahali likajisahau. Lilipojisahau wakaanza kupata vyakula, wanapika, wanakula pamoja. Jamani tunakula wote shirika, wanakula machapati pamoja.
Mabiriani wanapika pamoja, pilau wanapika pamoja, wanakula, matunda wanapika pamoja, wanakaa. Kitu kilichosababisha adha kwa kanisa la mwanzo. Kanisa lilijisali bidi adha itokee, mateso yatokee, wasambaa. Kwani ni Mungu, mpango wa Mungu kuwasambaratisha, upeleke habari njema, peleke injili. Halo. Halo. Kanisa, sikiliza ujumbe wa Bwana 2019. Huu ni wakati mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Tathmini mwaka uliopita 2018 uliwaleta wangapi kwa Yesu? Uliwaleta wangapi kwa Yesu? Tathmini. Utajigundua wewe ni mtendakazi au ni mwanambesi. Tafakari 2018 ulileta wangapi kwa Yesu? Wewe ni mtendakazi au ni mwanambesi? Jibu mwenyewe. 2018 ulileta wangapi kwa Yesu? Tafasiri Biblia uelewe maandiko. Watendakazi ni watu waliotumwa kufanya kazi, na wanashuhudia kazi wanazozifanya, na wanatambua kazi wanazozifanya, na wanaziona kazi wanazozifanya. Macho yako funguliwa, ona mashamba yaliyoiva, ona mashamba yaliyoiva, meupe yaliyoiva, ona mashamba meupe yaliyoiva, ona mashamba meupe yaliyoiva. Kama macho yako hajafunguliwa one mashamba meupe yaliyoiva, wewe unategemea tu baraka. Baraka ni malipo ya mambo ambayo mwanadamu anayafanya. You need a blessing. How to do? Nini unafanya? Nini umefanya? Nini unafanya? Nini unafanya? Unahitaji baraka. Nini umefanya? Biblia inasema kwamba yule anayepanda yule avunaye wapate, anapokea mshahara, alafu wote wanapata kufurahi kwa pamoja. Unataka kufurahi, kipi ulichokifanya cha kufurahisha moyo wa Mungu? Kipi ulichokifanya cha kufurahisha moyo wa Mungu? Wewe mwanadada, mwanakaka, nini ulichokifanya? Fedha zako zote unazopata unatoa ngapi kwa Mungu? Unapeleka fedha ngapi kusapoti huduma? Alafu ni wa kwanza unasema mtendakazi ni wa kwanza kukwamisha huduma za Bwana Yesu, huduma za kiroho, kuvunja utumishi wa Mungu moyo, kuwakatisha tamaa, kuwawekea mitego. Katika jina la Yesu aliye Bwana, funguliwa macho, funguliwa fahamu wako, funguliwa macho uone mavuno, shamba lililoiva. Mavuno yanahitaji watendaji kazi. Kanisa limekaa linajihudumia, linatiana tiana moyo wao kwa wao, lakini walio nje wanajifia shetani na huo usiku na mchana, kama kuku unavyouawa na kideri. Wanaimba haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya. Wala hakuna cha kuonana, mtu amekufa. Kilabuni wanaenda kumwili, mradi ana jina la John, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba. Hamna. Mtu amekufa, amenyongwa na mapepo, alikuwa kwa waganga wa kienyeji huko, amepewa mapepo, anaambiwa anaenda kulinda biashara yake na nyonga. Naenda kumwimbia haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba. Tuangalie, tufundishe neno la Mungu katika kweli, tuonye watu katika kweli, tuelekeze watu katika kweli, tuyajue yale ambayo Mungu anataka tuseme kwa watu. Haleluya. Yesu asifiwe. Tumeona wenzetu walivyokuwa wanafanya kazi. Matendo ya Mitume 9:39. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Dorcas. Huyu mwanamke alionekana ni mwanamke tu, walijua wajibu wao. Angekuwa mwanamke huyu ndo angekuwa anasaidiwa. Alionekana ni mwanamke ambaye ni mjane, lakini alipojifunza injili ya kweli ya Bwana Yesu akaanza kushona kanzu mwenyewe. Anashona kanzu, anashona mikeka, anashona nguo zinauzwa, anasaidia watu wengine, anasaidia yatima, anasaidia watu wengine, anasaidia watu, zinauzwa, anapelekea mitume hela, wanaenda kuhubiri injili. Huyu mwanamke kafa. Wanasema hapana, huyu ndo alikuwa na nguvu mno kupeleka injili. Huyu sasa jamani, kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu afe? Mtafuteni Petro. Petro akatafutwa, akaambiwa hebu. Alipofika Petro anaonyeshwa kazi ambazo alikuwa anazifanya Dorcas. Hebu tuzione kazi zako. Tuone kazi zako.
Ukiwa mtendakazi tuone kazi zako. Tunajifunza mtendakazi Dorcas. Tunajifunza mtendakazi yule kijana aliyesupport kwa mikate, mtendakazi wale wanawake waliomtumikia Yesu kwa mali zao. Tunajifunza mtendakazi mpaka wengine walishona ngozi, wanashona viatu, lakini unajua ziwasaidie na zisapoti huduma. Ziwasaidie na zisapoti huduma. Haleluya. Yesu asifiwe. Masikio yako afunguka wewe. Macho yako yafunguke uweze kuona kile ambacho Mungu anasema. Tumia ujuzi ulio nao jinsi ya kufanikisha kazi ya Mungu. Ona fahari kufanikisha kazi ya Mungu. Ona fahari kufanikisha kazi ya Mungu. Haleluya.